Mi ni mama wa watoto wawili, single mother. Niko huku Kariobangi na bado tunaendelea kupigana na saratani, but mimi sasa ni survivor wa kutia wengine moyo.
When people hear of the word cancer, they will connect it to a lifespan. However, cancer is just a word and not a sentence. There are hundreds of cancer survivors worldwide and in Kenya. Meet Millicent Kagonga. Behind a beautiful smile, there is a heartbreaking story. She was diagnosed with cervical cancer, one of the leading cancers in the world.
2010, I lost my marriage because of the heavy discharge, a smelly discharge, and my husband couldn't handle it. So I got out of my marriage at the age of 20. It was the toughest year for me because it was the same year I lost my second born at the age of 4 years. Now I became a single mother. I never wanted to talk about it because of maybe on one day, one way or the other, when you are having something, when you're having something like a woman in your private areas, you are not able to talk about it. You are mostly in the slums. So I never talked about it. I kept it to myself until 2010, 2011, 2012, until 2015. I saw someone on television talking about signs and symptoms of cervical cancer. By then I was a house girl somewhere in Kasarani. I shared it with my boss. I told my boss, I've been having these signs for this period and I don't know what is it. She forced me to go to be checked. I went to the hospital, the first hospital. The doctors told me it is the infection. I'm still young. I can't have cervical cancer at a young age. And then wakanipatia antibiotics. After 7 days, bado discharge iliendelea tena smelly. So na discharge sasa ika upgrade, ikawa inakuja na damu. Na nikaenda another hospital in Korogocho. The doctor told me I'm still young, but I insisted I'm not going to get out of this hospital unless you screen me. I need the screening.
As it is the case with all other forms of cancer, emphasis is still placed on early detection. Generally, many are aware about the disease, and despite this, few have been screened, many waiting until they fall sick. Millicent experienced discharge for several years, but it was difficult for her to speak up due to ignorance and no one to direct her.
Kuna hiyo speculum yenye huwa unaingizwa ukiangaliwa. Kwa hivyo hiyo speculum wakati iliingizwa tu ilitoka na damu mingi mpaka zilimwagikia nurse. Hivyo nurse akaniambia, "I'm sorry Millicent, you have cervical cancer stage 4 at the age of 25." Kuna vitu zinafanyikanga huku nje but huwezi jua inaweza kukuhappenia. Tuseme kugrow, niligrow life hard ya kugrow na step parents, and then nikadhania maybe nikiolewa nitakuwa poa. Now that nimetoka kwa marriage nikajua taishi poa, nitalea watoi. But now that cancer imekuja, why me? Why now? Because it was, nilikuwa najua ni ilikuwa the right time ya mimi kulea watoto, but sasa unaona message inakuja pupu. Ndio kwanza nilifaint tu nikazirai. In my mind nilikuwa nafikiria ni kama niko heaven, but ku recover back nasikia bado message ni ile ile, damu zimetoka mingi mpaka sasa nurses wanakuwekelea always. Na nilipigia tu bosi wangu nikamwambia message ishakuja, nasema niko na cervical cancer stage 4.
Millicent's journey to treatment was marred with a number of challenges.
Safari ya treatment. So nilipewa referral ya Kenyatta na ilikuwa nifanye test ya biopsy, ambapo biopsy NHIF haikover, you need cash. Biopsy by then ilikuwa 13,000, but kulikuwa na queue. Hivyo nilikuwa naambiwa, I remember it was like ilikuwa mwezi wa sita wa saba hapo, naambiwa mpaka next year mwezi wa sita.
Kwa hivyo huu ilikuwa which year?
2015. Kwa hivyo saa nikasema hii sita manage. Kwa hivyo nikaenda home, nikaenda kwa nyumba kwenye nilikuwa nafanya kazi, nika feel too neglected.
Nika feel ku give up, nikaamua kuenda ushago kwenye my mama ameolewa. Until one day nikapata daktari mzuri sana gynecology Vihiga District, akanifanyia biopsy and then akanipa referral back to Kenyatta. So wakati nikuja Kenyatta nika follow all the procedures, ma CT scans, chest x-ray, ultrasound, na sasa nikaanza treatment. Nilianza treatment, nilikuwa nimeandikiwa 25 cycles ya radiotherapy na 6 cycles of chemotherapy na 3 cycles of brachytherapy. Kwa hivyo treatment yangu ilikuwa journey kwa sababu nilikuwa na bleed sana. Sasa nilikuwa nafanya treatment kidogo, naenda kwa ward kuongeza damu juu damu sikuwa na. Angalia kama treatment ya cervical cancer inafaa kuwa treated within 52 days, but mimi nilichukua around 6 to 7 months. Kwa sababu nilikuwa maybe umefanya treatment leo na kesho kutwa ukienda treatment hauna damu, kwa hivyo unaenda ulazwe. Alafu pia kama ni chemotherapy, nilikuwa nimeandikiwa chemotherapy 6 but nilifanya tu 3, kwa sababu ukienda kufanya chemotherapy unafaa kule ufanya blood works, na blood works pa blood works moja ni ina take 2100, na hiyo pesa sikuanga nayo. Naona nilikuwa naishi Kariobangi most of the time, saa zingine nilikuwa natembea from Kariobangi to Kenyatta. And at least kutoka Kenyatta nitembee from Kenyatta to town, nichukue matatu mpaka huko, unaona, kishamaliza treatment. Ama tunalala huko hapo casualty kwa sababu hatukuwa na fare. Sa hizo challenges ndio zilifanya treatment yangu ikachukua hiyo muda mrefu.
Kwa huo muda mrefu.
Alafu saa zingine kama una damu unaenda kwa ward unalazwa 3 weeks ukiongezwa damu. Nimelazwa kwa hospitali kadhaa, ukiongezwa damu ndio tena urudi uendelee na treatment. Sasa hiyo ndio challenge nilikuwa nayo.
Na fedha za matibabu?
Fedha za matibabu nilitegemea kwa marafiki, watu wa kansa pia, watu wenye wana battle cancer kama mimi. Alafu pia nilikuwa najaribu pia kunock kwa zile organizations zenye zinafanya treatment ya cancer. Treatment ilikuwa challenge sana, but watu walinitia moyo sana mpaka nikafurahia. My fellow cancer patient, they were there for me. Wengine waliaga, wengine bado wako hai. Mtu alikuwa anatoka na unga kwake, mwingine anakuja na food, mwingine hata ananipatia fare, wengine tulikuwa tunalala nao hapo nje. Hao ndio walinitia moyo, nikajua at least kuna love na unaweza endelea. But kwa community kulikuwa na that challenge, kwa sababu watu walikuwa wanaona maybe hata akikupea chakula kwa sahani yake utamwambukiza hiyo saratani.
Treating cancer is only part of the journey, as there are more overlooked needs of cancer survivors. These groups of people can be very inspiring for other cancer patients. Hence, the government can help their journey by paying medical bills so that they can benefit from the social security programs.
Huko ushago unajua wana believe mwanamke akibleed ni laana kwa boma. Anasemanga kwa Kimaragoli anasemanga ruswa. So ilikuwa ngumu sana kukaa kwa family na umeenda kwa ukibleed, kukuwa accepted ilikuwa challenge.
Can you picture a situation where taboos and stigma are still meted on cancer patients?
Wakati wa treatment unaona family, most of the family members waliona ni laana, waliona ni curse. Let me say like this, most of the closed family members ilikuwa ngumu sana kuhandle. Family members ni ngumu sana, ni ngumu sana kudeal na cancer patient. Ni wachache tu wata accept hiyo issue unapitia na wako there for you. Unaona, na tunashukuru, but wengi hata mtu ndiye akuja kuona hospitali akulete maybe socks, unafaa kumpea transport ndio akuja.
Na watoto wako huo wakati?
Watoto wangu unajua saa walienda wakaishi kwa mamangu, kwenye mamangu ameolewa. Na huko nakumbuka hata my son alikuwa ana faint shule kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu anasikia relatives wa side yenye mama ameolewa ama my step relatives wakisema huyu mwanamke anahangaikia nini na kansa huwa haiponi, atakufa tu. So hiyo kitu ilikuwa ina affect my son sana. Kuna kitu mi huisema once in a while, mi nilifukuzwa kwa church sababu ya smell. Naona unaambiwa wewe sasa venye uko hivi Tunaona hatuna pesa ya kukuchangia, badala tukuchangie utuletee masara za kuchanga pesa kupeleka mwili nyumbani tuondoke. Unaona? But sijui nilipitaje hiyo journey.
Besides taboos and stigma, other major concerns of cancer patients are fear of death, disfigurement, pain, disability, infertility, dependency, abandonment, altered relationships, and financial hardships.
Unajua kubleed na ukibleed kama uko na cervical cancer ni si kama bleeding ya kawaida. In fact zinatokanga ni seme manyama manyama kitu kama hiyo, ama niseme vitu zimeshikana shikana. Kuna wakati nilibleed nikaingiza ndani mikono ndani hiyo damu, kwa nafikiria maini zangu zimetoka juu sasa the way zinakuja na hizo kama maini maini. Nilibleed sana to death. Kuna wakati hiyo siku ni nakumbuka nikapelekwanga Mbagathi. Mbagathi wakaniambia hawana damu, but mi najua waliona huyu. Ah. Kwa hivyo nikaenda hospitali ingine huko chini Dagoretti. Nikaona tu mtu amekuja kuniuza kwa bed. Unaitwa Millicent? Eh. So nini cervical cancer nini? Kumbe kuna organization fulani yenye wanapatana na Melchizedek na ilikuwa patient wao, walikuwa wanafikiria mimi juu hiyo organization ina deal na cervical, kwa hivyo mimi nimekuja hapo under them, kwa hivyo walikuwa wanafikiria ni mimi. So mimi nikapewa full treatment. Ikifika siku ya kutoka wanapigiwa simu, walileta shida. Hivyo saa ikabidi nikae. Kwa hivyo sina venye naweza toka. Bill nimeletewa 64,000. Sasa kuna friend yangu nilikuwa nafulianga kitambo. Akaniambia, "Milly, si ulikuwa umesema kuna watu wanakushughulikia?" Nikamwambia hapana, ilikuwa mimi, ilikuwa another patient. So kaka hapo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye sasa akachukua picha yangu akaweka kwa status. Bosi wake ndiye alilipa bill. Ujue sijaanza treatment bado. Nafaa kuja nirudi KNH niendelee na treatment. Sasa fika hapo kajua damu ni issue. Na the only thing inaweza kusimamisha patient wa cervical cancer kubleed ni hiyo damu ni hiyo treatment inaitwa radiotherapy, ndio itasaidia sasa huyu patient asi bleed venye ana bleed. Na alafu ndio venye nilifanya treatment, ukifanya radiotherapy unachomwanga hapa na huku hivi kwa mgongo huku nyuma. Sa hiyo treatment wakati unafanyia inakuja na side effect zake. So me at the age of 28 already nilikuwa kwa menopause, sikuwa naenda period. Alafu ili ni affect side za mgongo. Sa siwezi inua vitu nzito, but sasa from there nikaanzanga kutoa damu na njia ya choo. Na nikienda choo toa damu. Saa zingine unasikia mgongo inakuuma au huku chini inakuuma, ukienda kwa choo unatoa tu damu. Na alafu treatment, unajua kama ukiwa na cervical cancer unapatanga radiotherapy 5 na chemotherapy 1. Sasa unaona wakati nilipata, saa zingine unapata nimepata radiotherapy 2, nikifika kwa chemo siwezi fanyiwa kwa sababu sina hizo pesa za kulipa ama blood count yangu iko chini. Sasa inabidi na skip chemo. Kwa hivyo sikumalizanga chemotherapy, nilifanyanga tu 3.
Experiences are said to be a fundamental part of human consciousness. People who have dealt with experiences like cancer firsthand often are inclined to help others in the same state. Millicent started Symbol of Hope Warriors, an organization that gives hope and strength to cancer patients.
Kitu ilinimotivate kuanzisha Symbol of Hope, number one ilikuwa kustop stigma kwa community. Unaona? Ati siwezi guza hii, siwezi guza hii, siwezi fanya hii, hatuwezi kaa na Milly hivi, utaniambukiza. Unaona? Milly amerogwa, hizo vitu ziko sana kwa slum. Kwa hivyo nilitaka kufight hiyo stigma yenye iko kwa slum, number one. Number two, ilikuwa pia kusema asanti kwa wale patient walisimama na mimi. Sababu hata sasa ukienda Kenyatta utapata patient mwenye amewekewa pipe kwa mapua hivi. Unaona? Anainuka anaenda kusaidia patient mwingine pale. Yaani kuna hiyo love katikati ya patient wenye wana battle cancer. Nikasema pia mimi nataka kustand na community venye patient wengine walistand na mimi. Na nashukuru Mungu.
Some of the patient wenye walinisaidia ni members wa Symbol of Hope. Tuko nao Symbol of Hope. Kwa hivyo tukaanzisha, nikakaa kwanza nilianzanga kuonesha watu direction Kenyatta. Kuonesha juu niligundua pia Kenyatta kuna hiyo challenge ya direction. Hujui kwenye NHIF iko, hujui ingine. Ama tunafika mahali unapata siku ya radio, kama radio unafaa kuanza, kuna hiyo process, maform wapi na wapi. Tukaanzanga pia kufanya hivyo. Naambia patient weka chini nitakushughulikia. Tukakuja tukapatana na another patient, tukasema si tuanzishe group na tuiregister. Ndio tuka follow the procedure, tukaregister. Ndio ni register Symbol of Hope, kuna mtu alikuwa anafulia. Hivyo kuna vitu alinipea za nyumba, alinipea meza, hizo viti, kanipea laptop, kanipea na fridge. So nikaamua nikauza laptop, ndio sasa nikaregister group Symbol of Hope Warriors. Nafanya patient navigation kwa sababu huyu patient ameachwa. Kwa group yetu tuko na all types of cancer. Hizo type zote ziko, tuko pamoja. Juu si kusema there's no need nichague cervical, au patient wengine wataenda wapi. Kwa hivyo tuko tu cancer patient. Hatuko wengi, saizi tuko 105. Na patient wetu wako Kariobangi, Dandora, Korogocho, Huruma na pia Mathare. Unaona? Sawa, au patient wote. Kwa tunafanya hizo ma patient navigation. Tuka come up na idea kwa sababu most of cancer patient hawezi enda hospitalini kwa sababu ya NHIF. Na saa hizi NHIF sijui wamekula nini. Lazima ulipe NHIF the whole year. Another challenge, NHIF kwa cervical cancer walikuwa wanalipa 25 cycles na wanalipa pia brachytherapy, una top up maybe na hiyo 8000. Saa hii brachytherapy lazima patient ajilipia session ngapi? Tatu ama mbili yenye daktari amesuggest. Alafu hiyo radiotherapy NHIF inalipa 20 peke yake. Hizi tano niambie mtu wa slum anatoa wapi? So tunaenda tunabembeleza social worker, wanakubali wanalipa. But sasa social worker akikulipia hizo radiotherapy tano, hiyo brachytherapy itabidi ujitafutie. Sasa hiyo ndio kitu inaniworry sasa hii juu watu watakosa treatment kwa sababu NHIF nao haicover, mtu hakuna kitu atafanya. Pata mtu anakuja hapa ananilia na nimemili nifanye nini? Na unaona pia mimi bado nang'ang'ana na mambo zangu. Sasa mtu anaacha treatment, hizo vitu zinaniuma sana. Anything. Mimi ile kitu ningependa kuambia gava ama mtu yote wa NHIF, tafadhali angalieni watu wa slum, angalieni hawa watu venye wanateseka. Please, warudishe tu treatment. Unajua mimi at least nililipiwa 25 cycles na NHIF, but wakati naona mtu anakuja hapa anaumwa na mgongo, matibabu imesimamia hapo kwa 20 cycles, ataendelea na treatment. Sa ile kitu mimi nafanya sasa kwa community na make sure hawa watu wapate NHIF, na nashukuru Mungu around 57 cancer patient wamelipiwa NHIF through. Nilianzisha kitu ya kushona mat hizi zenye unaona hapa, hizi zote ni mat zenye zimeshaisha. Kwa hivyo nikasema nitatafuta tu mauzi at least za kushona mat, and then nikishashona niliweka kwa Facebook yangu live, ukilipia cancer patient NHIF the whole year, mimi naku appreciate na mat, unaona. Na kama maybe huwezi lipa the whole year, juu sahi na NHIF wana insist lazima ulipe the whole year. Kama huwezi lipa the whole year, unatusupport, unatunulia mat 3500. Saizi sisi kama Symbol of Hope tumeadapt 5 cancer patient wenye wako na NHIF. Tuka make sure wamechukua NHIF na sasa tunawalipia every month, lazima hizo NHIF zilipwe, unaona. Ndio at least hata kama hawatapata the treatment zenye wanataka, but at least wakipata tu ugonjwa tudogo tudogo tu infection nini, wanaweza enda kwa hospitali za outpatient wafanye nini, wasaidiwe, unaona. Hizo ndio vitu tunafanya saa hizi, na utapata maybe mara mbili mara tatu kwa wiki utanipata nimeenda Kenyatta juu ya kupeleka patient, but sometimes inakuanga mzigo sana kwangu kwa sababu kuhandle hawa patient wote inakuwa ni ngumu. Wengine survivor wako na nguvu na strength, but wengine wako weak.
Millicent is a mother of two. Her greatest fear is for her daughter to go through what she did. She walks through her journey with them, and through her passion to serve the community, she met her guardian angel, one who will sponsor her trip to Chicago, USA to study more about cancer and change the community.
However, it presented itself as a missed opportunity.
Ukiwa na cervical cancer, cervix ya mwanamke inakuanga imejifunga. Hiyo cervix hujifunga wakati mwanamke anapata mtoto. So si hiyo nini, hiyo kansa inameanga hapa kwa mlango kama cornflower ikitoka nje. So wakati unapitianga treatment ya cervical cancer, ni hicho kidonda kinakuanga kinayeyuka. It's like a surgery. Na ukishafanywa surgery tu ukiangalia hapa hii alama ishapona, inabakingi ikiwa ngumu ngumu. Sa huyu mwanamke hawezi furahia hali ya ndoa kama ya kawaida. So unaona kama mimi sikuambiwa unafaa kutumia candle. Huku tunaambiwanga ununue candle, unavalisha na unajiingiza at least isijifunge. So mi sehemu zangu zilijifunga, but naongeanga kwa sababu ya kusaidia patient wengine wenye wako na cervical cancer. Nilienda mahali walk last year January hapo. Nenda mahali walk nikaongea, kuongea wao wakafurahishwa na ile kitu niliongea na wakafurahishwa na ile kazi nilikuwa nimefanya kwa community. Sababu saizi naambianga ladies waende waangaliwe cervical cancer. Kumekuwa na means, maybe ni painful nini na nini. Unaona, sana nawapea the right information wanaenda. Kwa hivyo kulikuwa na msichana alifurahia sana na ile kitu niliongea. Sasa tukawa tunaongea, wakakubali kunilipia tiketi ya ndege, passport na pia visa. Nika apply everything. Nilinyimwa visa, ilikuwa niende September last year. Na wao ndio walinitumia pesa. Imagine from US, wakanitumia pesa ya visa, wakanitumia pesa ya passport. Sasa wakaniambia tu ningoje nini visa ikikubalika nitaenda, na ilikuwa niende kuleta kitu inaitwa dilator. Dilator badala ya candle unafaa kutumia dilator juu candle si poa. Sasa unahitaji dilator ndio sasa kusaidia kufungua njia zako za uzazi. Na dilator haziko Kenya. Kama ziko Kenya, ziko tu kwa wale watu wanajiweza. Ilikuwa niende na wanipatie hizo dilator, wanipatie pia na mafundisho yenye pia ningekuja kufundisha hao. Na walikuwa watu wenye wako willing kusaidia sana sana cancer patient wenye wako huku. Saa nikanyimwa visa. Wakati nilinyimwa visa, sasa hiyo opportunity hakuna. Kwa hivyo patient wanaendelea kutumia candle.
She has gone through pain with no shoulder to lean on, and according to her, she wouldn't want anyone to go through the same.
Unajua ukishatreatiwa cervical cancer, kitu nimejifunza about virus. Virus are prevented, virus are not treated. But now that maybe utaenda uangaliwe, uambiwe sahi hatuoni kitu. But sasa unajua tunaambiwa after every 6 months unafaa kuwa unaenda hosi kuonekana review. Alafu after every 6 months unafaa kuwa unafanya either MRI na CT scan every 6 months, kwa sababu lazima uendelee kumanage. That's why saizi watu wa 10 years wanapewa vaccine. Na mtoto wangu alikuwa wa kwanza kukuwa vaccinated. Hata mimi nafurahia kwa sababu at least niliprotect, nilikuwa able kuprotect my daughter. Sababu now unajua ni reality, unaona. Sa hata saizi nikiishi naishingi nikijua at least mtoto wangu ako safe. Mimi wakati niliambiwa at least nime overcome ama nime survive, nilifurahi sana. But unajua treating cancer is one thing and then surviving cancer, hiyo sasa ndio ni package at itself, kwa sababu umeenda kwa daktari amekwambia, hey, unajua sahii tumeangalia hatuoni anything, maybe umefanya MRI ama CT scan, tumeangalia hatuoni anything, but ukiangalia kichwa inauma, ukiangalia hiyo place bado inauma, ukiangalia sijui kuna vidonda, ukienda choo unatoa damu, unaona. Sasa hiyo ni package, ni another journey yenye unafaa ku accept kuna vitu hautaifanya. Ni another journey ambayo sasa unafaa kujua ndio maisha yangu mimi kama Millicent, maisha imechange, kuna vitu sitafanya. Saa zingine sisi kama patient wakati tunaambiwanga you are cancer free, nafurahianga ndani ya moyo, but inside us tunabakingi na maswali. So daktari amesema I am cancer free, but why this, why that, why this?
And what will happen after, maisha yako itakuwaje baadaye?
What will happen?
True. Alafu unaona kama mimi si kupata ile chance ya kukaa na daktari kuambiwa ukishatreatiwa utaona hii, utaona hii, utaona hii. Sasa mimi nikiona signs za symptoms, mimi ndio huyo hospitalini. Signs za menopause, unaona hizo ma hot flashes nini, mimi ndio huyo nimekimbia hospitalini kuangaliwa. Unaona daktari ana smile, anasema hizo ni sasa unasikia wakiongea wawili, huyu anaongea about nini, menopause. Unaona hizo ni signs za menopause. Nasema really? Sasa hizi hata ukiambia mtu niko kwa menopause anakuambia aje? Unaona? But sasa hii venye the more nimeitaja taja na nikalialia nikalialia nikai accept. Sasa that's why unaona nakaa mnono sana kwa sababu ya hiyo hali ya menopause. Mi hupenda kuambia cancer patient, everything starts from your mind. Na wewe mwenyewe ndio unasikia hiyo uchungu. Although kitu yenye watu wengine hawajui, the only thing cancer patient you need ni ukuje uweke hapo stool na usikize mtu aongee, acomplain, hata acomplain juu ya flow, kwa nini flow iko hapa, but wewe sikiza. Wao watu wanatakanga tu mtu wa kuwahug na kuambia I love you by that time. Unaona? So nataka kuongea na ule mtu mwenye alikuwa kama Millicent, hakupata mtu wa kuweka hapo stool na kumwambia I love you na kumsikiza na kumhug. Mimi ningependa kuambia mtu kama huyo, don't give up. Cancer is just a name, but don't give up. Mimi personally nilikuwa mpaka nashangaa na question mpaka my faith. I'm here. Kwa hivyo don't give up. Kaa strong, endelea kupigana vita. Au daktari amekwambia sijui unahitaji chemo, enda pata hiyo chemo kama kitu ingine. Kula everything. Saa zile uko kwa treatment, ukisikia maybe una feel kudance, weka ngoma, dance, relax, kila kitu itakuwa poa na utafika mahali kwenye nimefika sahi.
Indeed, there is life after the diagnosis of cancer. The journey might be tough, but soldier on. Keep fighting. There's always some light at the end of the tunnel. Thank you for watching. I hope that it's given hope to you and many around the world. For any queries and comments, you can always reach us on our social media handles as displayed down below on your screen. My name is Ida Munzatsi. Until next time, your health matters.
Ukiona, sema. Ukisikia, sema. Ukishuku, sema. Ripoti tatizo lolote la usalama kupitia SMS 988. Namba yako haitaonekana. Ujumbe huu hautakugharimu chochote. Weka akaunti yako na mtaa ambapo uhalifu unatendeka. Mulika uhalifu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa.